Basi moja kwa moja ni katika hatua bora zaidi, hatua ya 12 Belada. Hii ni ile sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ ndio ambayo inakuwa burudani zaidi. Mambo ni ya moto kweli na yanazidi kutaradi vyema. Kina wana walicheki kwa namba yangu ya kibusiness, namba ya kibiashara ya 0713098626 au 0621443440. Mambo ni ya moto kweli, mambo yako bulbula yesa ni kibabe zaidi.
संभलना सिखाया।
Bwana Cactus Valley pamoja na Oktay na Timuri walikuwa wajaribu kusaka ile American Statue iko wapi, maana ilikuwa na GPRS. Na katika kusachi hapa na pale, hatimaye wanafanikiwa kujua kwamba iko katika jengo ambalo liko mbele yao, lakini wamekuja kugundua kwamba ile jengo ni kituo cha polisi. Jengo ni kituo cha polisi.
Burası karakol.
Ambe okay, hapo ni police station.
Onlardan sinyal burayı gösteriyor.
Amesema lakini signal inaonyesha pale, sign inaonyesha kwamba ni pale.
Vay be.
Asema wow.
Ne oldu?
Nini?
Bize polis operasyonu yapmış Çağdaş Bey.
Hao sija kwa polisi ambao waliendesha hiyo operation ya kuja kutukamata. Asa Oktay, hebu tumia akili bwana.
Polis güven neden?
Kama polisi waliendesha operation, walikuwa na haja gani ya kuzima kamera?
Karşı karşıya getirmek.
Labda kuna mtu pengine amejaribu kutuchonganisha na polisi nani?
Bir şey biliyor.
Kama umjui mtu ni nani, acha kuzungumza.
Atma.
Usitunge stori zako za ajabu ajabu, sawa?
Gösterdiğine göre bunları yakalamış olabilir.
Lakini sign inaonyesha kwamba isije kama pengine kuna mwizi aliiba akakamatwa, alafu ndo vitu viko pale.
Hiçbir şey gelmiyor. Yok da. Belki de elindeki cihaz bozuktur.
Anasema isije kawa device yako ni mbovu.
O cihazı size monte eder.
Isije ikawa device yako ni mbovu ikatupeleka sehemu ambayo ni sio.
Sinyal
Kuwa makini pia. Inabidi Timuri na Oktay wakae kimya, maana kisije kuzungumza.
yok, yürü.
Sasa sikiliza, hatuna maana ya kuendelea kusimama hapa tena. Tusije tukashtukiwa. Washa gari, twende mbele. Tutaendelea kusaka taratibu. Bahati nzuri hawakutaka kuanzisha varangati yoyote ile. Akasema baba, basi tuondoke baba, hakuna shida yoyote.
Hadi gidelim.
Baba ananyuka tayari kwa ajili ya kuondoka. Ndipo anapoona ile Statue of America.
Emredersiniz komiserim.
Kamishna, sawa, hakuna shida yoyote.
Gözüme
Anasema hii ya nini hapa?
şu
Nini? Hiki kitu nilichoweka hapa ni cha nini? Baba ni Mturuki mzalendo. Anasema ni Statue of America. Liberty.
kasasında buldum.
Anasema nimeona kwamba ni nzuri, nikaamua kuiweka hapa, nimekuta kwenye gari lako.
Herhalde dedim odanız için olarak aldınız.
Kwa hiyo nikaamua kuja kuichukua, nikahisi pengine matumizi nayo.
Tuttum masasına koydum.
Ni kama kuiweka mezani kwako.
Benim arabada mı?
Akaambia umepata kwenye gari yangu? Sasa ndio, kwenye gari yako.
Allah, kim koydu?
Sasa Mungu wangu, nani ambaye atakuwa ameiweka?
Sizin değil mi?
Sijajua kamishna. Akabidi aangalie vizuri bila kujua kwamba ina track humo ndani.
Niye aldın böyle şey?
Unaionaje lakini?
Mahallede çocuklar kendi arabalarına.
Anasema mimi sijui nani ambaye aliiweka hii na sijui imefikaje fikaje hapa. Mimi naomba iweze kuondolewa.
Aa, neyse.
Sasa whatever bwana, iache bwana. Kwanza imependeza kwenye meza yako. Iweke kwenye meza yako tu.
Hayır.
Haijapendeza chochote.
Ne?
Imependeza nini hapa?
Türk karakolunda
Hii kitu cha Amerika cha nini?
olur mu öyle şey?
Hapa ni police station ya Kituruki. Hebu ondoa. Baba hataki masuala ya Kiamerika kuletwa Turuki. Sasa Mungu wangu.
Bir tane arabanı kim oraya
Basi nitairudisha kwenye gari, labda mwenyewe anaweza akaja kuitafuta, nitaweza kumpatia pia.
alır herhalde.
Okay, rudisha kwenye gari.
Yakalanmayalım, gidelim.
Ikabidi apate time ya kuondoka.
Tamam baba.
Baba akasema kwanza naenda mara moja toilet. Lakini cha ajabu anafika hapa yule mtu aliyemwacha hayupo.
Lan.
Mungu wangu. Yule mtu hapa yuko wapi?
Adam nerede?
Yule mtu aliyekaa hapa yuko wapi? Mtu gani?
Ödüllü festival oyunu soruyorsun.
Mimi sijui.
Evet.
Unauliza mtu gani? Yule mwizi?
De.
Sizungumzia habari za mwizi, yule mtu aliyekaa hapa ameondoka.
Onu da sen.
Kaenda wapi?
Senin var ya kaşın
Ameenda wapi? Sikiza, isije kama umeanza kumkaribia tena.
kitabını sen verirsin.
Nitakupeleka sasa. Sikiliza. Sijampiga ila amefukuzwa kazi.
O kim lan?
Na nikamfukuza. Ni yule pale ndiye aliyemfukuza. Yule kule ndiye aliyemfukuza kazi.
Sen kimsin?
Wewe ni nani?
Ben gerçek oyuncuyum.
Sasa mimi ndo gema mwenyewe.
Ya o benim
Yule ni mwizi, alikuwa ameiba story yangu na alikuja nayo hapa.
senaryosuyla ya.
Yeye si muhusika, ila mimi ndiye muhusika mkuu. Mimi ndiye ambaye niliyechukua itenda. Mimi ndiye ambaye niliyechukua hii kazi ya kuja kuigiza hapa.
Oo Suna. Senin suçun ne de?
Lakini yule hahusiki, hahusiki lolote lile.
Ben de merak
Ambia okay sawa.
Tamam, panik yapacak bir şey yok. Tamam, her şey yolunda. Sakin, ben de
Benim rolümü çalacaktı. Bu işin senaryosuyla ben
Alimwambia kwamba yule aliiba story ambayo mimi niliandika, aibu kwake, kwa nilivyomkamata nimemfukuza.
Oo Suna.
Sasa lakini wewe unaweza, sasa mimi ndo mwenyewe.
Mimi ndo mwigizaji mwenyewe. Mimi ndio uliyeongea na mimi, na mimi ndio ulionihitaji. Sasa okay sawa.
Tamam.
Sasa okay. Hebu tutuache yote.
Ben de sakin.
Tukae tayari.
Güzel. Sen al.
Sasa anapaswa kuigiza kama vile ni mtuhumiwa ambaye kakamatwa, ambaye kidogo ni profesa.
Ben de buraya.
Bir sorun çıkmasın.
Sijui kama utafanikiwa ila sasa tafadhali kwa makini pena. Sasa usijali, huyu ni actor mzuri.
Efendi hadi. Babayı
Kila kitu anakumbuka vizuri. Wewe kampange babako.
sinema 7. sanat. Sanata saygı.
Anasema ni kama kwenye sinema vile.
Sahne.
Sawa? Igiza kakae pale.
Minimal duyguyu dışarı atarak, tamam mı?
Hiç merak etme.
Weka hisia zako zote kitu sawa.
Diye
Umeelewa?
Tamam.
Nikikwambia anza unaanza.
Biz de.
Okay, sawa.
Evet. Komiserim size bahsettiğim yakaladık.
Akaambia lieutenant, tumemkamata huyu mtuhumiwa huyu. Huyu ni mtuhumiwa mkubwa sana. Sasa kosa lako ni lipi?
kurbanıyım komiserim.
Oh, kamishna.
Sevdim.
Kosa ni la kihatima kabisa kabisa kabisa. Walikuwa wamenipiga risasi. Waliponipiga risasi nikawa sijakufa.
Komiserim.
Sasa waliamini kwamba mimi nimekufa wakati mimi ni mzima.
Neden? Kara amda.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Tafon. Tafon yeye aliruka kuanzia juu ya ghorofa.
Kimi bırak?
Alipokuwa akasema, bwana zungumza ujinga bwana taeleweki. Sasa vitu anavyoongea ni tofauti, yani kama vile ni mwenda wazimu hivi.
Onlar beni
Sasa nilijifunza pia, walikuwa wanataka kuniua. Nikamwambia lete bunduki, lete bunduki. Wewe mimi uniwezi. Eh? Nikachukua ile bunduki ile. Sasa kasahau script ya mbele. Nini vile, nini vile, nini vile.
kadar
Sasa hatima. Yes, hatima. Nikawa ni mimi mwenye hatima. Sasa Azam akajua hapa tali, hapa tali chenga. Hapo ameshalibu, akamwambia asante. Asante. Akanipiga na kofi nikasahau.
Ne yapıyorsun?
Hebu kati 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 kati.
Al bunu al.
Kamateni huyu, kamata.
Sen
Sasa wakamshika. Nini jamani? Kwani ameigiza vibaya? Huyu ni mwenda wazimu. Kaweke nani? Weka lock up kule. Weka. Baba anashangaa hiki kituo cha polisi cha mwanae mbona kina vihoja hivi? Mbona watu kama akili zao hazijatimia hivi? Akaambia huyu bwana ni mni.
deli.
Nani yake mwenda wazimu tu huyu. Tunakamata mpaka machizi pia.
Vuruyor değil mi?
Anasema ni mwenda wazimu, si ndio? Sasa ndio basi unaona akili zake haziko sawa kabisa.
Baba de sana.
Gözleri deli deli bak.
Yaani kama ni chizi fulani hivi.
Ben hallederim, merak etmeyin komiserim.
Ila usijali kitu kitakaa sawa bwana.
Tamam sen artık
Okay, wacha nimpeleke baba nyumbani.
Lan oğlum ya.
Baba hata kuondoka naambiwa mlango kutokea sio huo, mlango ni huu hapa.
Kalmadı ki, haklı.
Haya, leo siku imepita.
Tamam. Ben sor.
Siku ya leo imepita.
Senin ben oyuncu değil.
Tunarudi kitaani, huyu alikuwa ni Leila, yuko na rafiki yake Bishosti.
Zaten erken kalkıyorum. Bugün de bari kendime bir güzellik yapayım.
Walikuwa wanakula chakula, lakini kwa mbali aliweza kumuona mtu fulani. Lakini akimwangalia huyu mtu kama anamkumbuka hivi. Na sisi tunamjua mtu huyu ndo Badi, yule ambaye aliweza kuokolewa na Leila. Akavua miwani yake ili sura yake ionekane vizuri. Umeona, ni Badi. Ni Badi aliyemwokoa. Alafu yuko na ile bracelet ya marehemu brother yake ambayo yeye alikuwa anaitafuta. Alafu jamaa kama anamuonyesha hivi. Yaani kama anamuonyesha kwamba unanikumbuka. Sasa akikumbuka ni yule mtu aliyemwokoa. Wakati anamuokoa, wakati anamfungua pingu, bracelet yake iliweza kudondoka. Akasema sikuachi. Kuinuka haraka haraka, jamaa akawa anasepa hivyo. Kidesign, jamaa anasepa, hataki kuonana na Leila. Kwa nini? Kwa nini asingebaki ili amshukuru kwa kuweza kumuokoa kutoka katika mikono ya bwana Cactus Valley? Hasa una shida gani? Tatizo nini? Leila, uko sawa kweli? Mbona uko hivyo? Shida nini?
Geç oldu.
Akasema ni muda kuondoka. Wacha niondoke. Akarudi haraka haraka tayari kwa ajili ya kuondoka. Mtoto mrembo Leila. Hapa Turkani akasome bwana, huyu mzuri. Huyu ni mashallah. Eti uongo kweli? Huyu na Turkani nani mzuri? Utasema Turkani kwa sababu umemzoea, lakini utamzoea na Leila pia kwamba ni pisi ya kwenda.
Çürük bunları
Tupo zetu masjidi, tuko zetu msikitini, na leo ilikuwa ni siku ya mawaidha, ni sijua kama ni Ijumaa, lakini mawaidha yalikuwa yanaendelea.
Kur'an onları
Yes.
gösterip bunları kim diriltir?
Kwa wote ambao wamekuja siku ya leo hapa msikitini, Qur'ani inasema tuliweza kuwatengeneza sisi wenyewe, tuliwaumba sisi wenyewe na tutawaokoa sisi wenyewe.
İlk defa yaratan
Qur'ani inasema kama kaa kimya.
Yo çay.
Hasa hebu tumsikilize, huyu ni mwalimu, huyu ni ustazi.
Nasıl bitsin soracağım.
Kuna maswali nataka nimuulize baadaye.
asla bilakis bir işin.
Na katika hii dunia sisi ni wapitaji tu.
İşte o sebeple Hazreti Pir Mevlana dar hapis görünür ama
Kulikuwa na mtu anaitwa Hazrat ambaye alikuwa anahisi kama vile yuko ni mfungwa, lakini nafsi yake ilikuwa iko huru hata kati alipokuwa ni mfungwa pia.
hapisten kurtuluşu. O halde neden sen insan
Hivi unafikiri labda ni kwa nini? Ni kwa nini mbegu ya binadamu inapopandwa chini yeye haoti
yeşer
Ben çok
licha kwamba anazikwa? Akamwambia, hebu kaa kimya bwana, utapata dhambi. Nakwambia akachoka kabisa huyu nani Berna.
bir karşılığı.
Anasema hivyo ndivyo maisha yalivyokuwa hapa duniani, sisi ni wapitaji.
Hapa duniani ni wapitaji tu sisi.
Aynı anne
Kuna kisa kimoja ningependa kuwapa, story ya kisa cha mapacha wawili waliokuwa tumboni.
hikayesini duymuş. Dışında başka bir dünya
Kuna mwanamama mmoja alikuwa na mapacha wawili tumboni.
hayata doğacak bebek
Wale mapacha wawili tumboni, kulikuwa na mmoja mwenye imani na mwingine asiyekuwa na imani.
ve bir o hayat için hazırlık demiş.
Walikuwa wanabishana. Mmoja akisema kwamba tuko katika hili tumbo, yule ambaye aliyekuwa anaamini alikuwa sasa tupo katika hili tumbo, tutapita tutaenda duniani.
Saçmalık. Sonra bir hayat bir
Lakini yule ambaye alikuwa hana imani anasema kwamba hatuwezi tukapita hapa.
işte buradan daha çok ışık olabilir mi?
Lakini mwingine akasema inawezekana kwa tunakoenda duniani kuna mwanga, lakini pia tutaweza kumuona mama yetu.
Belki ayaklarımızla
Lakini yule ambaye alikuwa hana imani alisema kwamba huyo mama ulishai kumuona, ulishai kumsikia?
olmayan bebek çok mantıksız.
Acha kuamini vitu ambavyo vipo.
Yürümek imkansız.
Hawa ni watoto wawili ambao walikuwa
Azım yemekse saçmalık.
wana imani mbili tofauti.
Hem ihtiyacımız
Bwana, hii story kwa sababu episode inaishaisha, wacha kwanza nisitishe hapa, alafu nitaanza nayo hiki kisa nitaanza nacho katika episode inayofuata ili uweze kupata mafunzo pia.
geri
Yes.
etmiş. İnanan bebek, şüphesiz biz anneyi göreceğiz ve o bizimle ilgilenecek.